Na mamia ya wafanyikazi wa ghala kutoka Changamwe, Mombasa, wanaiomba serikali kuingilia kati na kutatua kiwango cha malipo ambayo yamesalia bila kulipwa na waajiri wao. Wafanyikazi walio chini ya muungano wa usafirishaji wa meli humu nchini Kenya walifanya maandamano ya amani siku ya Jumanne wakitaka utekelezaji kamili wa mkataba wa majadiliano wa pamoja wa mwaka 2023 mwaka 2024. Hali ya wasiwasi iliendelea kutanda eneo la Changamwe siku ya Jumatano, huku makundi hasimu yakiongozwa na maafisa wa muungano huo na vilevile jingine linalodaiwa kuongozwa na madalali kushirikiana na kusababisha kuzuka kwa ghasia zilizosababisha uharibifu wa mali.
Wafanyikazi oye! Wafanyikazi oye! Leo hii tumeletea matajiri mkataba wetu wa ile ambayo inaitwa Collective Bargaining Agreement, kuwa gunia ya shilingi ya kilo 25 ni shilingi 10, gunia ya kilo 50 ni shilingi 20. Lakini hiyo si maridhia yetu, manake kulingana na maisha sahihi yatakana, tunataka hiyo gunia, hii gunia by 25 ambayo ni kilo 25, angalau kilo ilipo shilingi kwa shilingi. Kama ni kilo 25 ilipo shilingi 25. Kama ni kilo 50 ilipo shilingi 50. Kwa sababu sasa hii gharama maisha iko juu. Sisi wenyewe tunataka watoto wetu wasome kama watoto wengine wa watu wengine.
Tumechoka kunyanyaswa na madalali na hao watu wetu ambao ni viongozi ambao wameingilia wanajiita masarangi, pia nao wameingilia wanatunyanyasa, na ndio wameleta shida katika hii idara yote. Wamehusisha watu wagawanyike, wale wasimamie milango yao na sisi tukae hivyo hivyo. Sasa kwa ile jamaa, mimi naomba serikali yote ikae pamoja na sisi tusaidie hili swala, maana limekuwa swala gumu kwetu.
Fanya hii kazi ya kubeba magunia, gunia kila msimu mnapewa pesa ngapi? Wengine wanalipa shilingi 6, wengine 8, wengine 10, wengine 12, ili hali serikali ilitoa huu mwongozo kulipa wafanyikazi. Hiyo yote inaletwa na the so called cartels. Hawa watu wametunyanyaza vya kutosha, na ikiwa serikali haitaangazia hili swala, sisi tunakuomba Mheshimiwa Rais uangalie hili swala.
Na uchunguzi wa KTN umebaini